And today we are starting with a proverb from B Auto Space that says that life is the most important thing that someone can ever have on earth. And therefore, when you're still alive, enjoy your life to the fullest. Welcome back to B Auto Space. My name is Bernard kama kawaida, and today kama budget yako inaanzia 160,000 Kenyan shillings to around 650,000 Kenyan shillings, please stay around, watch this video to the end because your vehicle is here. Now, one way of enjoying your life in this world is by getting yourself a nice car. So number one, tuko na gari inaitwa Toyota L Touring. It's a KBC number plate, inakuja na engine ya 7A engine, that is 1.8 liter petrol engine. Alafu hii gari ni automatic, accident free, buy and drive. Mechanically iko fit. The only thing that you need to do, kuja kwa uwanja utest gari and then from there tuongee. So kama uko na budget ya, but kabla tuambie budget, acha tuangalie interior. So this is how the interior looks like. Viti zimefanyiwa upholstery, unaona hapo hivyo ziko na cover za leather. Actually they are very neat, well maintained and of course well kept. Now for someone who is looking for a DX or L Touring or G Touring, gari ndio hii. Kama unatafuta gari ya kubeba mzigo ama kutumia tu kama kawaida, gari yako ndio hii. Gear shifter ndio hiyo, and then radio yako ndio hii, ni ile aftermarket. AC controls ndio hizo ziko hapo, AC vents, dashboard area imetulia vizuri, haina mambo mengi. Logbook ya hii gari tuko nayo hapa, so upon purchase ni transfer tutakufanyia immediately and of course you'll be able to print the logbook on the same day. Acha tufungue kwa engine tuone huko iko namna gani. Come with me. Just come with me. But before we show you the engine area, ndio hii back seat inakaa hivyo, iko sawa kabisa. Ni buy and drive 5 seater with a budget of 370,000. Imagine with 370,000 you are good to go on this unit. Anybody who is ready with that fund, please just give us a call, ukuje uone gari, and then from there we negotiate based on the condition of the car. Now, tulisema kwamba inakuja na engine ya 7A. Sorry guys, hii inakuja na engine ya 5A. So that means it is a 1500 cc. So wale ambao wanaangalianga mambo ya consumption, you are sorted. Engine iko sawa kabisa by the way, so just a buy and drive. Wewe tupigie simu kuje uone hii gari. So it is always very simple. Kama unataka kukuja, please just give us a call. We will pin live location. Tuko hapa tu Nairobi. We will pin live location kwa WhatsApp. Ukuje direct mpaka mahali gari iko and then uchukue gari. Kama unataka kuona picha, tutapost pale B Auto Space Facebook page. Now next, kuna hii gari inaitwa Toyota Corolla 110, the very first generation of 110. Hii gari si kama, I'm not sure kama tulikuwa tumeipost hapo awali. Actually ilikuwa inatoka 380,000 Kenyan shillings, but for now hii gari price yake ime drop kiasi with 10,000. So mtu yeyote mwenye ako tayari na 370,000, please come give us your quotation and then we see if we can do business. Now hii gari inakuja na 1.5 liter, of course ni 5A engine, 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. Angalia venye gari ni safi, no dent on the body, accident free, buy and drive with zero mechanical issues. So kama uko hapo na umekuwa ukitafuta 110 safi, gari sasa ndio hii. Kuja na 370 tufunge hiyo biashara uende na gari. Logbook iko hapo, so upon purchase ni gari unaenda nayo nyumbani. Angalia interior venye inakaa. Viti zimefanyiwa upholstery ama upgrade kiasi, ziko chonjo kabisa. Dashboard area hakuna crack yoyote. Radio iko hapo, ni ile aftermarket, and of course everything is looking perfect. So for anyone with a budget of 370,000, give me a call. Si ni sawa? Yeah, so acha tuzunguke hivi ndo tuone kwa engine iko namna gani. Come with me. But before we show you the engine area, ndio hii. For those who are asking if hizi magari za 1990 something and below are being financed. Sorry guys, eh? Kama unataka magari za kufinansiwa, labda tuchague magari za 2000 and above.
Zile magari zilitengenezwa in the year 2000 and above, so 201, 203 hivyo ikikuja mpaka 2026, those ones can be financed. But any unit that was manufactured below the year 1990, I mean below the year 2000, those ones cannot be financed. So kindly note that, because naonaga kwa mtandao watu wanaweka hizi ma 110, eti kuja na deposit ya 100, kuja na deposit ya 50,000, the rest tulipe pole pole. Hiyo ni uongo. Not unless if we organize what we call in-house financing, of which also comes with an interest. But apart from that, hizo hatuwezi finance. Si ni sawa? So kama uko interested, give me a call. If you want to see the photos, tutaweka pale B Auto Space. Now next, tuko na gari inaitwa Toyota Corolla, Corolla Fielder KBK number plate. This one is a 2003 model. Hii ni ile generation ya kwanza ya Fielder, but look at how clean this car is. And by the way, we had two of them. There was that one that was going for 650. It was sold. I got the information that it was sold, and the only one that now remaining is this one, KBK, silver in color, inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. So come with me as I show you the interior. There you go. At the door panel, 4 power window control system, and then you've got a nice infotainment system at the dashboard area. Then viti bado ziko sawa kabisa. Kila kitu kwa hii gari iko in its best position. So mwenye ako interested, give us a call with a budget of only 620,000. Charging port ndo hiyo. Sawa, unanunua tu ile charger ya gari, charger ya simu yenye huwa una charge nayo simu kwa gari, and then unatumia hapa polepole. Ndo hiyo, lights ndo hizo zinafanya kazi vizuri. Horn is very very functional. Everything is just okay. Buy and drive with a budget of only 620. Imagine 620 uko na hii gari. So kwa wale ambao bado wanasubiri bei zishuke, Fielder tulisema kwamba Fielder inazidi kupanda, bei zao huwa zinazidi kupanda kwa sababu right now the prices of Fielders are just like crazy. So ukipata opportunity ya kununua ya bei ya chini kama hii ya 620, please give us a call, ukuje uone, twende test drive and then si kwenda nayo uende nayo, si ni sawa? Kama uko interested, please give us a call. B Auto Space, Bernard of course is the person to be contacted, no any other person, not unless we introduce. But then we are planning to expand. So tuki expand, of course we'll need more people to assist in what we are doing. Engine area inakaa hivyo by the way, iko chonjo kabisa, ndo hiyo. Yeah, so kama uko na budget ya 620, give us a call. And for that person who has got a deposit of 320, please you can also contact us, kuja uone hii gari and then tufunge hiyo biashara. Now the moment is here. For those who have been waiting for the car that is worth 160, gari ndio hii. Now let me tell you a little bit of this car. Now hii ni Kia, right? Hii ni Kia, and then major components ya hii gari ni ya Toyota. Engine ni ya Toyota, gearbox pia ni ya Toyota. Of course apart from that hakuna major component yenye hii gari haina isipokuwa ya Toyota. Haya, ukiangalia miguu, of course you can use any. Haya, ukiangalia body unaweza tumia ya Starlet just in case you want to replace any spare part. So unaweza tumia ya Starlet ama ya Toyota Duet. So zote zinaingiana. Haya, ukiangalia taa zile za nyuma na za mbele zote zinaingiana na za Starlet. Sawa. So ukinunua hii ni kama unanunua Toyota Starlet. Hii gari inakuja na engine ya EFI. EFI mostly utapata kwa DX, utapata kwa Toyota Corolla 100 na pia utapata kwa Toyota Corolla E91 na E92. Hizo gari zote zina, na pia Starlet pia inakuwa na engine ya EFI. A very very good engine, 1.5 liter petrol engine. Alafu hii gari ni manual gear transmission.
Now gari inaitwa Kia, but it is more of Toyota, being that most of the spare parts that you are seeing here are for Toyota. So don't be scared that ukinunua hii gari pengine spare parts zinaweza kukusumbua. Hapana, haziwezi kukusumbua kwa sababu inatumia spare parts za Toyota Starlet ama Duet ama Corolla E91 ama E92, zote zinaingiana, be it bushes, hizo vitu zote, spark plug, everything you can share with zile za Toyota. So mwenye ako na 160,000 Kenyan shillings, please give us a call. Kuja uone hii gari and then uende nayo nyumbani. Ndio hii engine, ndio hiyo EFI. Angalia venye imetulia vizuri, haina leakage, like gari ni buy and drive. Mwenye ako interested, please give us a call. Only for serious buyers, eh? Mwenye ako interested and would like to come and see this car, please give us a call. Si ni sawa? 160 and we are good to go. Hapo hakuna, how do you call it, deposit na kulipa kidogo kidogo, hapana. Hiyo ni cash. Now next tuko na gari ingine inaitwa Toyota Runx. Hii pia inakuja na engine ya 1.5 liter, alafu ni automatic. Guys, for those who have ever owned Toyota Runx, you know how reliable this car is. No wonder there are very few in the market. Reason being, okay, there are many in use, but very few in the market. Reason being, they are very reliable and therefore no one, actually no one would like to dispose something that is good, something that is meaningful, something that is so nice to him or her, right? Now this car will be a nice car to you, right? Ukinunua, I'm giving you a surety, utakuwa umechukua the best car ever, right? Ni kaa 110 NZD na hizo zingine. Kama uko na budget ya 650,000, kuja uchukue hii gari, original paint from the factory. Na kama uko na deposit, kuja na deposit ya 350. Now guys, there is something here very amazing. This one is called Toyota Vitz, the very first generation, KAY number plate. Hii ni gari ya 1999, silver in color, alafu ni 1000 cc. Ni nini tena unataka kujua kuhusu hii gari? Labda sita. Ni 5 seater by the way. And then maybe you are asking whether it is an accident car or not. This one is an accident free car. Though it has been repainted, but the paintwork has been done professionally. Now, kuna wale ambao huwa wanapiga simu wakiuliza hizi magari za 1999, 98 kama zinakuja na original paint. Surely. Do your mathematics. Kutoka 1998 up to date, those are how many years? 27 years. Do you expect a car that has been on the road for 27 years to have just original paint from the factory? Not possible. So I hope you have seen the interior of this car, how it looks like. Iko sawa kabisa. Mechanically iko sound. Gearbox yake iko sawa kabisa. Engine iko chonjo. So what do you need to do? Angalia venye inakuja na hiyo soft dashboard cover. Yeah, and then AC, and then radio yako pia iko hapo, AC vents ziko hapo, everything is in its position. Hii sijui inakuwaga ya, sijui ni perfume ama nini hiyo. Then AC control ndo hii. So hii gari tunauza venye iko with a budget of 330,000. We kuja utupatie ofa yako. Tutakutolea ya mafuta kidogo tu kama 5,000. Kuja utupatie ofa yako, but as it stands, hii gari tunauza na 330. First generation of Toyota, I mean Toyota Vitz iko sawa kabisa with that budget. So kama uko na 330, we tupigie simu. And then kwa wale ambao wanataka kuja na deposit, hapa ni cash, hapa haturuhusu deposit yoyote. So wewe kuja na cash, uchukue hii gari uende utumie. Angalia tu venye ndani ni safi. Angalia venye hizo viti zimeshonwa vizuri. And then ngoma yako iko hapo. Speaker ndo hiyo. This other side and the other side as well. So kama uko na budget ya 330, please give us a call. But before that, acha tuwaonyeshe kwa engine. Sorry, hatujafungua hiyo, so maybe ukikuja utaiona, but iko chonjo. Now next, kuna gari ingine yenye imeingia na iko on offer. I know some people Are looking for Honda Fit, the first generation of Honda Fit, ndio hii gari sasa. KBU number plate, these are 2006 model, inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu hii gari ni automatic, so that means in terms of fuel economy iko sorted kabisa. It is very very efficient when it comes to fuel consumption. Hii haikunywi sana, like haikunywi. Ukitumia 1 liter you can do up to around 20 kilometer, so you can cover 20 kilometer per liter, so you can do your mathematics ukitoka Nairobi ukienda Kisumu ama kwetu Homa Bay. Ndio hiyo interior inakaa hivyo, pia ni safi, viti bado ziko safi kabisa, just a buy and drive. But I always like telling the truth, there is some few works that you'll do on this unit, but I'm going to show you. Tukiacha tufunge hapo kwanza, alafu kwa boot iko hivi. Now ile kazi yenye unafaa ufanye kwa hii gari ukinunua ni kwa bonnet ya mbele. Hapo mbele kuna venye inahitaji buffing. Buffing is around 1500 ama 1000 ukipata mtu mwenye ako na roho safi, but ukipata mtu mwenye maybe anataka kula sana anaweza kufanyia buffing na around 1500 and you are good to go. So cup holder uko nayo hapo, gear shifter, more storage space kwa gari, and then pia uko na ka perfume hapo hivyo ile ya gari. So acha tufungue kwa engine tuone engine iko namna gani. Come with me. So just come. Alafu hii gari ni buy and drive, accident free, with a budget of only 395. By the way, sikuwa nimesema hiyo budget 395, you are good to go. For someone who want to come with a deposit, kuja na deposit ya 250, the rest will be financed. So kama uko na deposit yako, kuja na deposit ya 250 and you are good to go. Kuna hii Peugeot yenye tulikuwa tumepost sometimes back, and there's a price drop, and therefore we found it important to advertise it once more. Now these are Peugeot 206, inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu ni automatic. Angalia hiyo gari, KBV number plate, hii ni ya 2006, ndio hiyo, blue in color, inakaa fiti sana. And by the way, this one now comes with original paint from the factory. So kwa wale ambao walikuwa wanauliza zile za original paint, ndio hii sasa gari. Ilikuwa inatoka five, I mean, 450, but kwa sasa inahitaji 445,000. So there's a reduction in price with 5,000 Kenyan shillings. So let me show you the interior for those who did not see it last time. Inakaa hivyo. I like it because of one thing, very spacious interior. In terms of consumption, hii gari iko sawa. The only thing that you need to be very careful with is that you need to take good care of service. You don't need to be dodging its service. Now, kwa Peugeot, when the service is due, kindly do the necessary. Usingoje, service the car, and of course use the original spare parts when you're servicing this car. That is the only thing. Apart from that, Peugeot is always a very strong car and it can serve you well when you are someone who is very careful with taking good care of his or her car. Si ni sawa? Gari iko sawa kabisa. If you want to come with a deposit, kwa hii kuja na deposit ya 300,000, the rest will be financed. We can as well organize in-house financing, of which it also comes with an interest. So hii si ile ya kuongea alafu ulipe kidogo kidogo baadaye after the agreement. Hiyo itakuja na interest kiasi. But kama unataka kuja na deposit na ufinansiwe na microfinance, kuja na 300,000. The rest tutakuorganizia venye utafinansiwa. Hii gari ni kaa mpya by the way. It's very very neat, well maintained, with zero mechanical issues, just a buy and drive. Anybody who is looking for a Peugeot 206, this is your time. Please come and get this unit for yourself, and then we call it a day. Probably this is our last unit for today, and of course we are now addressing those who are having families, ama wale wa car hire, ama Someone who wants a daily car but a very spacious car, ndio hii gari. This one is a Toyota Noah KCZ number plate, ni ya 2012, white in color. Inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu hii gari ni automatic. Look at those alloy rims, zinakaa fiti sana, angalia. And then this car comes with original paint from the factory, and therefore if you are looking for one, there you go. Interior inakaa safi by the way, 8 seater. So up to now, if you are still watching this video, allow me say thank you so much guys, and see you when you come for these cars. And thanks for your support, always being here, supporting B Auto Space, buying through B Auto Space, giving pieces of advices and all that. Remember, you are part of our journey as we progress from one step to the other. So see you when you come for these cars guys. Take good care of yourself.